Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kupika chips mayai. Kwenye chips mayai tumeweka mboga mboga. Pia naomba sana kama huja subscribe, naomba unisupport kwa kusubscribe kwenye akaunti yangu. Nitaanza kwa kumenya viazi. Nitahakikisha namenya viazi vyangu vyote, kisha nitaanza kukata mkato wa chips. Hapo naanza kukata mkato wa chips, kisha nitaviosha. Nitaosha, nitahakikisha viazi vyangu vinakuwa safi kabisa, havina uchafu wowote. Nikishamaliza kuosha, nitaweka kwenye chombo kinachotoa maji, nitaweka chumvi. Chombo changu kina matundu ile bakuli, kisha nitaanza kuchanganya kwa kurusharusha ili viazi vishike chumvi. Nitabandika sufuria jikoni, nitaweka mafuta. Mafuta yangu yakipata moto kama hivyo, nitaanza kuweka chipsi zangu. Naweka chips kidogo kidogo, sitaki kikaango changu kijae. Hapo nazigeuza mpaka nitakapoona zimeiva, nitazitoa. Hapo chipsi zangu zimeshaiva, nitazitoa. Nitaweka kwenye bakuli nililoweka tishu ili zichuje mafuta. Haya, chips zetu tumeshamaliza kuzitoa, hizi hapo zimeiva hizi hapo, ila hazijakauka sana. Nitarudia kukaanga chips zilizobaki, nitaweka hizi hapo. Nitafata hatua ile ile kama nilizofanya chipsi za mara ya kwanza. Hapo kwenye hiyo kifaa changu cha kukatia nimeweka kitunguu, hoho, kitunguu saumu, ni hoho na kitunguu saumu, kisha nitaanza kukatakata. Ndio hivi hapo. Chips zetu ziko tayari, nitaziepua. Alafu pia sio lazima utumie ile chopa kukatia, yani kile kifaa. Unaweza ukatumia kisu tu na bado ukakata vizuri zaidi. Haya, chips ziko tayari, tunaziepua kwenye mafuta. Nimemaliza kuepua, nitaweka kikaango, nitaweka chipsi. Kati chips zangu zipo jikoni, nitaweka carrot, nitaweka na vile viungo hivi hapo. Nitaweka giligilani, nitaweka na pilipili kavu, kisha nitaweka mayai. Nikishaweka mayai nitaweka chumvi kiasi, nitachanganya. Nitachanganya mpaka mayai yangu yachanganyikane na viungo. Haya, chips zangu kati zipo jikoni, nitaweka mafuta. Haya hapo nimetumia samli. Nitachanganya huku nikizipanga chipsi zangu vizuri. Nitahakikisha naweka chipsi zangu zikae vizuri, yani ziwe duara zuri. Kisha nitamwagia ule mchanganyiko wa mayai. Nitahakikisha namwagia ule mchanganyiko wa mayai mpaka uenee sehemu zote. Kisha nitafunika. Napika kwa muda wa dakika 3. Ukifunika mayai yanawahi kuiva juu. Kama hapo unaona mayai yameshaiva juu, yamebaki kidogo sana. Nitageuza. Nikishageuza nitapika upande wa chini kwa muda wa dakika 1, kisha nitaepua. Chakula chetu ndio hicho hapo. Nashauri usitumie moto mkali sana. Asanteni kwa kuangalia video zangu.
Nashukuru sana, naomba ulike, ushare na usubscribe kama hujasubscribe. Tukutane video ijayo.